So kitu ambacho tutaenda kuangalia leo ni namna ya kutumia Drawio. But ili tuweze kutumia Drawio inabidi tutafute kitu cha kufanya. So hebu tujaribu kutengeneza class diagrams, tujue namna gani tunaweza kutumia Drawio kutengeneza hizi class diagrams. Assalamu alaikum, karibu katika channel yetu ya TechSwahili. It's me Ramadhan Muhammad, and bila kupoteza muda, ngoja tuende moja kwa moja kwenye practice. So this is Drawio. Kama hauna kwenye laptop yako inabidi uinstall au utatumia browser, ambako ukifungua kwa mara ya kwanza ukatengeneza faili yako ya Drawio utapata panels, ambako kutakuwa hapa katikati kuna sehemu ya editor view, ambako hapo utakuwa ndo unafanya editing zako zote, lakini pia kutakuwa kuna hii side panel ambayo itakuwa ina tools tofauti tofauti kwa ajili ya kutengeneza diagrams. Naona itakuwa kuna shapes tofauti tofauti, inategemea unataka kutengeneza kitu gani, lakini sisi kwa sababu tunaenda kutengeneza class diagrams tutaangalia shapes ambazo zinaendana na ambazo zinatakiwa zitumike kwenye class diagrams. Lakini pia huku ukiangalia upande wa kulia utaona kuna panel nyingine ambapo ina tab mbili. Tab ya kwanza ni ya diagram na ya pili ni ya styles. Okay, tutaangalia namna ya kuzitumia hizi panel mbili ya huku na huku. Lakini before kuanza utaona kama Drawio yangu huku kushoto, panel yake ya kushoto ina tools nyingi sana. Kwa hiyo unaweza ukafungua ya kwako ukakuta haina hizi. Usishtuke, hizi ni ziko sehemu ya kuzi add, ni shapes tofauti tofauti na inategemea mwenyewe unataka kufanya kitu gani. Kwa mfano kama unataka kutengeneza class diagram kwa mara ya kwanza na huoni sehemu ya kutengeneza, hujui utumie what kinds of shapes au unapata shida kwenye kutafuta, unaweza ukasearch hapa, ukasearch jina la kitu ambacho unataka kutengeneza, mfano labda class. Ngoja tuandike hii class alafu tujaribu kusearch. Utaona inakuletea some options of shapes ambazo unaweza ukazitumia. Okay, lakini utaona kuna hizi tayari zimekuja diagrams baadhi ambazo zina match na class. Okay, so for me nitatumia diagram ambayo hii hapa imeandikwa class name, ambayo pia inatumika kutengeneza class. Kwa hiyo nitachukua hii, nita click, then itakuwa added hapa kwenye editor yangu. Okay, ikishakuwa added uta notice kwamba huko kwenye panel kuna kitu kimechange. Umeona ile tab ya diagrams imeondoka na imekuja tab ya styles. Hii ni kwa sababu tumeselect this box here ambayo tunatumia kutengeneza class diagrams. Okay, so for the class diagrams, this rectangular nini shape hii inakuwa imegawanyika katika sehemu tatu. Kuna sehemu hii ambayo tunaweka class name yetu, ambako the object ambayo unaenda kuitengeneza ndio itakuja kukaa pale name yake. Mfano unatengeneza object ya person, basi utaweka pale class inaitwa person. Kama ni product utaweka class hapa inaitwa product. Kwa hiyo ukidouble click hapo kwenye jina unaweza sasa ukaingiza ile jina la class yako. Then utaona kuna fields ambako hapa imeanziwa na plus. Plus inamaanisha hichi kitu ni public. Okay? Kwa unaweza tukasema okay, product, labda product itakuwa ina name. Okay, itakuwa ina name na type yake hii itakuwa ni string. Okay? So these are the properties ambazo zinapita hapa. And unaweza uka add property nyingine na nyingine na nyingine. Kwa let's say nitacopy hii alafu nitakuja nitaipaste, nikipaste nitaidrag hapa katikati hapa, then itakuwa added chini ya hii name ya kwanza. Kwa labda property ina kitu gani chini? Labda tuseme property itakuwa ina nini? Property name, labda tuseme ina kitu gani chini? Price, product, I mean property itakuwa na price, ambako price pia tunategemea itakuwa ni double. Okay, so unaweza uka add na nyingine na nyingine na nyingine mpaka utakapotosheka. Lakini pia tunaweza tuka hapa hii field ya tatu ama row ya tatu hapa tunakuja kupitisha actions ambazo tunazifanya kwa kitu kingine inajulikana kama methods. Okay, so methods ni vitu ambavyo vinaenda kufanyika. Mfano labda kusema user ana register into the system, the registration is an action ambayo anafanya. Kwa hiyo tukaweka ana get something, ana set something, hizo zote ni methods ambazo zinafanyika. Okay, hii ni sehemu ya methods ambapo hapo utapitisha method yako. Mfano method yangu mimi itakuwa inafanya nini? Tuseme labda kutakuwa na method ya payment. Okay. Haya, Assume hivyo tu, lakini haimaanishi kwamba lazima iwe hivyo. Okay, kwa hii method kama ina return type utasema, au kama haina labda unaweza kusema ni void. Okay, all this kwa hapa zitakuja method zako, na kama utakuwa na method nyingine exactly utafanya kama nilivyofanya mwanzo, utacopy hii field then utaipaste afu utaidrag below the property ile. Kwa hiyo utaweka method zako. So utachukua diagram nyingine hapa, mfano hili tutalichukua, hili tutaliita customer diagram la customer. Okay, kwa hii itakuwa ni object ya customer ama class ya customer. Okay, kwa hiyo tutaingiza humu na notice kwamba hapa kuna v plus, umeona? Kwa hii ya mwanzo mimi nitaweka minus, hii ya pili ya price nitaweka minus kwa kuashiria kwamba hii price ni private property. Okay, kwa hiyo ili iweze kuwa accessed either itumie getters and setters, lakini hatuwezi kui access directly property hii. Okay, na hii name itakuwa ni public. Hizi ni maana ni namna ya kutumia plus na minus, sio kwamba zimekaa tu kama urembo. Okay, na the same kwa method hizi ni public, lakini mfano payment tuna assume kwamba labda hii nao ni private, kwa tutafuta pale tutaweka minus kusema kwamba hii ni private. Okay, so hapa kwenye customer tunajua customer naye tutaweka nini yake, labda customer atakuwa na nini, atakuwa labda na customer ID, watu wanaopenda ID zile string, then tuta add row nyingine chini yake. Okay, tuta add kwa chini hapo. Oh, nimeingiza sehemu ya methods, so sorry, tuta add tena hapa. Ukikosea unaweza uka undo tu, tuta add hapa. Then tunajua mteja lazima awe na jina, customer name ambayo itakuwa pia ni string, kutakuwa kuna phone numbers etc. Okay, lakini pia kuna uwezekano kwamba vitu ambavyo ni common, unajua kwamba hivi vitu ni must kuwepo. Okay, tunaweza tu kwa omit, yani kwamba hii class inaweza ikabakia box yetu inaweza kubakia empty and tuka omit vitu ambavyo tunajua kwamba hivi havina haja ya kuandikwa hapa, tunajua hivyo vipo by default, unaweza uka omit. Okay, lakini itakuwa ni vizuri kwa ajili ya kupunguza nini, kupunguza ile kuandika andika sana. Okay, kwa hiyo tarejesha kwa hapa sasa, namna ya kuzilink hizi, kulink hapa ndo watu wengi wanapopata shida kwenye Drawio, lakini it is very simple kutumia, very easy to use. Kwa hapa unakuja unakuja kwenye hii point hapa, naona hapa inakuwekea green circle. Ukija ukihover hapa kwenye utapata arrow, ambayo hii arrow unaweza ukaja kuijoin directly au unakuja kuijoin kwenye hii point ya hapa mpaka ikuwekee hii green. Okay, kuna angalia hapa pasipo kwenye hii point hapa hapa tunaiunganisha. Now hata hii ikihama inahama na arrow yake. Hivyo ndo namna ya kuunganisha class mbili tofauti, lakini notice kwamba hichi tunachokitumia hapa, hii arrow ambayo tumetumia hapa si arrow ambayo inatumika kwenye class diagrams. Okay, kuna aina arrows ambazo zinatumika. Angalia hii ina closed arrow huku mwisho. Kuna ni line ambayo ina closed arrow, lakini hatutaki kutumia hii. Mfano labda customer ana buy products. Okay, customer mmoja anaweza akabuy products moja ama zaidi ya moja. Kwa hiyo hii itakuwa ni tuseme kuna inatoka huku ni customer mmoja kwa product nyingi, lakini pia product moja inaweza ikanunuliwa labda na customer tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza kukuta hii inasomeka kama many to many. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa ukiangalia vizuri kwenye right side kuna hizi sehemu mbili. Sehemu moja ina mshale ambako inaashiria huu mshale ambao umeelekea kulia. Okay, mshale ambao umeelekea kulia, na sehemu ya pili tukiklik tena hii arrow utaona kuna sehemu ya pili kuko none. None hii ni kushoto, kushoto hakuna arrow yoyote. Umeona, ndio maana iko none. Kwa hiyo tukiklik hii arrow tutataka tuweke one many to many, and tutakuja upande wa kushoto tuta select many, anaweza akanunua product moja ama zaidi ya moja. Kwa hiyo tumeweka hiyo na utaona hapa imekuwa ni one to many. Okay. Tukija upande wa kulia pia tutakuwa tufanye the same thing. Kwa tutakuja hapa tuta change hii arrow ambayo ipo kulia, tutaweka pia ni nini? Inaweza kununuliwa na customer Tofauti tofauti, eh? Kwa pia tutaweka hapa itakuwa ni many to many. So this is how to join the class diagrams. Now pia kama una property yako nyingine, mfano I mean una object yako nyingine labda unataka kuiunganisha na customer, labda tuite credit card, unataka kuunganisha na customer, unajua kwamba credit card tunaijoin kwenye hii circle. Hamna circle hapa. Okay, ngoja tuangalie tunaijoin wapi. Ngoja tuijoin kwa hapa, tushaijoin hiyo. Haya, kwa hiyo unajua kwamba customer anakuwa anaweza kana credit card moja au zaidi ya moja, inategemea. Lakini pia credit card moja ina belong kwa customer mmoja tu, hiyo inajulikana. Kwa labda hii itakuwa ni one to many, kwa one to many, one to many. Kwa huku right tutatoa hii mshale, tutaweka kwamba hii ni one, na huku chini tutaweka kwamba hii ni many. Okay. Na pia ukitaka ku add some text unaweza ukafanya hapa ukaweka some text labda kuashiria kwamba hii ni kitu gani kinafanyika, unaweza ukaweka hapa. Okay, lakini for now I just to omit, ila njia nyingine unaweza uka add text kama hapa ukasema hii ni many na ukasema hii ni one kama hukuweza kutumia, na hii ni many kama hukuweza kutumia zile arrows. Lakini pia the same unaweza ukafanya kwa huku ukasema one na huku ukasema ni one to many. Okay, so hope utakuwa umejifunza kitu kwenye session ya leo. Sitaki iwe ndefu sana, so naomba tuishie hapa, na nipende kuwajuza tu vijana kwamba TechSwahili imerudi na tutaendelea kujitahidi kutoa videos tofauti tofauti kwa ajili ya kujifunza vitu vidogo vidogo kama hivi, watu msipate kusumbuka katika career zenu. So thank you very much. It's me Ramadhan Mohamed na karibu katika channel yetu ya TechSwahili.